Hauna tiba. Na ndiposa unakuta mtu wa miaka 90 anasema, mimi nikirudi shule siku ya leo nitasoma kizungu kitokee kwa mapua, nitasoma hesabu, watu wa hesabu wajue kwamba mimi hakuna tofauti na hesabu. Ugonjwa huu unakupata ukiwa peke yako. I wish I knew. Niliwaheshimu wazazi wangu, niliwapenda wazazi wangu, lakini hakuna nafasi. Nafasi ndiyo hii, watoto wetu. Tunawaambia hivyo kwa sababu sisi pengine tumegonjeka. I wish I knew, kama ningalijua kone ndowe, ningesikiza padri wangu, ningewasikiza walimu wangu. Saa hizi wanaonekana wanakusumbua kwa sababu uko na miaka 20, 19 hivi. Ukifika miaka 40, that is the time you know you are living with an angel. Angel yule alikuwa anakutengeneza ili uwe kitu kizuri. Tomorrow, kesho mnaenda shule, hata mtavaa uniform. Na huwa ninafikiria siku ile nitavaa hiyo uniform, hata nami nitasoma, mjue kweli kuna msomi. I have no time for that uniform. When you put that uniform, it has a meaning, my friend. You are only putting it when within a very short time, 18 years. And most of you mtakufa, ndio, ukiwa na miaka 90. Ukitoa 90, miaka 90, utoe 18, unabaki na miaka 72. Hiyo miaka 72 itatawaliwa na vile wewe utakuwa ukitumia hiyo uniform. Utaiweka na utatubu na utasema kama huyu jamaa, kama ningalijua nitaambia ndugu zangu wale wako na watoto wavae hiyo uniform na waweze kuheshimu. Na ukienda wasikize walimu wako, that teacher is not your cousin, is not your father, is not your brother, is an angel. Mtu hamjazaliwa katika familia moja, na anakujali na anakupiga na anakurekebisha. Ni kama mtoto wewe ukipita na uende university uwe daktari, utakuwa daktari katika nyumba yake. Lakini la, anafanya hivyo kwa sababu ana neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kukulea na kukuweka katika hali hiyo. Watoto wetu, mkienda katika shule, kumbukeni your father and your mom, they are Lazarus. They are waiting for you. Wanakungoja wewe. Siku moja angalau umtoe katika mazingira yake, umupatie chakula ambacho kinafaa, umnunulie dawa kwa sababu atakuwa akihitaji, umuvike nguo ambazo zinastahili kwa sababu utakuwa na uwezo. Tuweze kusema nini? Msije mkasema kama huyu jamaa. Huu ugonjwa usiweze kukupata, kwa sababu ukikupata inakupata ukiwa peke yako, na unaweza kujikuna wakati uko peke yako. I wish I knew. I would not have gone with that friend. I would not disobey my parents. Ili uweze kufika mbinguni, lazima ujue kwamba mzazi ni Mungu wa pili. Haijaandikwa kwa Biblia, lakini imeandikwa kwa Biblia yangu peke yake kwamba wazazi ni Mungu wa pili. Uwaheshimu, utasoma na ukiweze kuingia. Utatafuta kazi na utaweza kupata kwa sababu ya baraka zao. Ndiposa Mungu akasema, baada ya amri zangu nitaweka amri ya baba na mama. Waheshimu ni baba na mama ili maisha yenu yawe mema na marefu. Marefu kwa sababu ya baraka zao, marefu kwa sababu ya maono yao, marefu kwa sababu ya neema yao. Mungu Mwenyezi azidi kubariki watoto wetu na wazazi wetu pia, na ili tuweze kufika mbinguni kwa sababu ya kujali kila mmoja wetu. Barikiwe.